Upendeleo mkubwa nitambue nafasi ya baba yangu na mlezi wangu wa kiroho Kardinali Pengo. Mzee huyu ni mzee wa tofauti sana. Nimekuwa naye kwa nyakati zote nilizopitia. Nilipokuwa na cheo alikuwepo, nilipokuwa sina cheo alikuwepo. Kwa unapomuona amefika mahala hapa, naiona heshima na upendeleo wa kimungu kukanyaga tena kwenye ardhi ambayo umenipa kuiongoza. Naamini ardhi haitazaa tena mapoza.
Safi kabisa, tukifunga funga, tukimalizia malizia, tukifungasha fungasha virago kutoka kwenye siku ya tatu ya Pastor Ezekiel Odero maeneo ya Kisongo Crusade. Sasa huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, au sio bwana? Bwana Paul Makonda leo ameonekana live kabisa, ama tumemnasa live kabisa akizungumza kuhusiana na vile anavyojali watumishi wa Mungu. Sasa hapo alikuwa anajaribu kumjali mtumishi wa Mungu ambaye ni wa huku Tanzania anaitwa Kardinali Pengo, pia vile vile akijaribu kuelezea namna moja ama nyingine kuhusiana na yeye kuja kwenye ule uwanja ambao utakuwa ni wa maeneo ya Kisongo pale Crusade kwa Pastor Ezekiel Odero, au sio bwana? Sasa moja kwa moja tutakuwa tu tunakujuza tu kile ambacho kitakuwa kinajiri mbele yake pale, kama endapo kutakuwa kuna habari nyingine ya muhimu sana ambayo itakuwa inajiri apart from hiyo hapo, tutakuwa tunakuhakikishia kwamba hutokosa hiyo habari. Lakini huyo ni Bwana Paul Makonda akijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yeye vile anavyopenda watumishi wa Mungu, na yeye pia vile anavyopenda watumishi wa Mungu kuja maeneo yake, ama na yeye ana usemi gani kuhusiana na watumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. So watu wa Mungu tutegemee kwamba Pastor Ezekiel Odero before crusade haijaisha, Bwana Paul Makonda ataweza kuwasili maeneo hayo. Hivyo Bwana Paul Makonda ambaye ndio mkuu wa mkoa wa Arusha ataweza kuwasili maeneo hayo sana, kwa sababu kama hiyo ni video ambayo inaonyesha tu kwamba anavyowajali watumishi wa Mungu. Na hata ile siku ya mwanzo, nakumbuka watu wa Mungu mliweza kuona kabisa akiweza kumpokea Pastor Ezekiel Odero, japo yeye mwenyewe hakuwepo ama hakuhusika kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna wasaidizi wake ambao waliweza kuhusika. Kwa hivyo huyo ni Bwana Paul Makonda, kama vile ulivyoweza kumsikia alichokuwa anakizungumza hapo, inaonyesha ni jinsi gani Mungu amemjalia moyo wa huruma, Mungu amemjalia moyo wa unyenyekevu, Mungu amemjalia moyo ambao ni wa kuheshimu watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tuna uhakika kabisa na sisi tunamwombea kule aliko, popote kule aliko, kwamba ataweza kufika ile siku ya mwisho ya Pastor Ezekiel Odero kutokea maeneo ya Kisongo, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, God bless you, enjoy kwanza hiyo. Leo ni siku ya tatu kutokea maeneo ya Arusha, huku sisi tumetia kambi kuhakikisha kwamba hutopitwa na tukio lolote lile linalohusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya, au sio bwana? Sasa crusade imeshaisha salama salmini, kama ulivyoweza kuona mambo yametokea ni mengi sana, watu wameleta sacrifice za ng'ombe na mambo mengine kama hayo. So sisi tuko huku kuhakikisha kwamba hutopitwa na any update inahusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya. God bless you. I love you so much. Bye for now. Good night.